Wananchi mkoani Mbeya wametakiwa kutoa taarifa pindi yanapotokea matukio ya moto na ajali za barabarani kwa jeshi la zimamoto ili liweze kusaidia katika uokoaji.
Wanapopata tatizo lolote, majanga yoyote, aidha ajali au moto, watoe taarifa kupitia namba ya dharura 114. Hii namba ni bure na ni masaa 24. Tukifanya hivyo tutakwepa lawama mnazosema kwamba tunafika kwa kuchelewa, tunafika bila maji.
Afisa habari wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mbeya, Constable Esther Kinyaga, amesema hayo baada ya kutokea ajali ya hivi karibuni huko Kanyegere wilaya ya Rungwe iliyohusisha lori la mafuta. Amesema wananchi hawapaswi kusogelea eneo la ajali kwani kunakuwa na hatari ya kuwepo kwa mlipuko wa moto, suala ambalo linahatarisha maisha yao.
Kwanza kabisa, tukio kama hili linalotokea endapo gari la kubebea la kusafirishia mafuta, kwa gari kama lile linapokuwa limepinduka, kitu cha kwanza cha kuchukua tahadhari, inabidi ukae mbali na eneo husika. Pili, unatakiwa utoe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupiga namba 114 ili waje wakae pale standby na kuangalia, je, ni madhara gani yanayoweza kutokea pale, na kama kutakuwa na madhara ni jinsi gani wanaweza wakayazuia. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Watu badala ya kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwamba eneo fulani kuna ajali imetokea, gari imepinduka ya mafuta, wao wanachukua ile kama advantage, wanachukua yale mafuta kwa ajili ya manufaa yao wao. Ni kitu ambacho ni kinyume na taratibu, kwa sababu unapochukua yale mafuta na kwenda kuyahifadhi sehemu nyingine, lolote linaweza likatokea. Endapo utatokea mlipuko, manake eneo lile lote ambalo yale mafuta yamehifadhiwa yanaweza kusababisha majanga makubwa sana. Au kama tulivyoona ajali ya juzi, gari imepinduka, umati wa watu wengi wameshika ndoo, wanachota yale mafuta na kwenda kuyahifadhi, hawaogopi kwa sababu wapo kimaslahi zaidi. Lakini pale lolote linaweza likatokea, endapo kukatokea na mlipuko mkubwa, tayari tunakuwa tunapoteza ndugu zetu wengi. Na petroli ina tabia ya kulipuka. Kwa maana hiyo, kwa mfano pale ile gari labda ikalipuka, ina tabia ya kufuata yale mafuta yameelekea wapi. Kwa hiyo unaweza kukuta kijiji kizima kinateketea kwa uzembe wa watu wachache, kwamba askari wapo standby masaa 24 na muda wote gari yetu sisi inakuwa na maji. Hauwezi ukaenda kwenye tukio bila maji, kiukweli. Ipo hivi. Kwa nini anasema gari yetu haina maji? Unapofika kwenye tukio unaweza ukawakuta watu wanne au watatu na moto tayari ni mkubwa. Gari yetu ina ujazo wa lita 7,000 na ndani ya dakika moja inatoa lita 2,000. Sasa ndani ya dakika 3 au 4 itatoa lita ngapi? Maanake tayari zile lita zinakuwa zimeisha. Kwa maana hiyo, wale waliokuwepo eneo la tukio tukafight gari ikaisha maji, watasema tumekuja na maji kidogo. Wakati huo tunaondoka kwenda kujaza maji, tunakutana na watu ambao wamechelewa kufika kwenye tukio, watasema tumekuja bila maji. Tunaporudi kutoka kujaza maji kwenda kwenye tukio, tutakutana na watu ambao ndo wanaenda kwenye tukio, watasema tumefika kwa kuchelewa. Lakini si kweli kwamba tunaenda kwenye tukio bila maji. Hatukufika kwa wakati kwa sababu hatukupata taarifa kwa wakati. Kama nilivyokuambia awali, watu wapo kimaslahi zaidi. Kwa maana hiyo, tukio lilipotokea watu wakaona bora wachote kwanza mafuta, taarifa ije baadaye. Tukio limetokea saa 2, taarifa tunapata saa 5. Ni kwa sababu watu hawakuona umuhimu wa kutoa taarifa.
Naye balozi wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya RSA Furaha Malele amesema wana mpango wa kuwafikia wananchi kupitia mikutano yao mbalimbali kwa lengo la kuwapa elimu.
Manake sasa hivi tunachokifanya tumejikita sana kwenye kuelimisha abiria wale ambao wanasafiri kwa muda huo. Sasa hivi tutaanza kuwa kwenye mikutano ya mitaa ile na mikutano ya vijiji. Tunataka tuonane na wakurugenzi, tuwaombe hiyo ridhaa. Kwa hiyo akishatupa ridhaa hiyo, manake tutakuwa tunaomba, tutawatangazia maafisa watendaji wa vijiji na wenye viti wa vijiji na mitaa kwamba jamani, endapo mtakuwa na mkutano naomba mtualike sisi kama ile RSA. Wakitupata dakika 10, 15 zitakuwa zinatutosha sana. Kwa hiyo kama eneo kama lile nafikiri ndio tutalipa kipaumbele sana.
Mmebaini kitu gani sasa?
Sisi tulichokigundua kwamba unajua, mara nyingi wale ambao tunawaambia siku zote ni wale ambao wanasafiri mara kwa mara. Lakini wapo ambao hawasafiri mara kwa mara, wapo maeneo huko vijijini, wako huko kwenye mitaa, hawasafiri mara kwa mara. Lakini pia hata kama mtu hawezi kusafiri mara kwa mara, kuna siku atasafiri tu. Hata kama hatasafiri yeye atasindikiza mgeni wake kusafiri. Kwa hiyo tukasema ili sisi nia yetu RSA ni kwamba elimu isambae sehemu zote, sehemu zote.
Hata mtu ambaye afikiri kusafiri mwezi huu atasafiri mwezi ujao, awe tayari ana elimu kwamba sasa hii elimu ya usalama barabarani iko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tukasema ili isambae tutafanya hivyo, lakini pia tukasema hata mashuleni tutaenda. Ile lawama ni kwamba watu bado hawajapata ile elimu. Elimu haijafikia vile inavyopaswa kuwafikia. Lakini tunajitahidi siku zote. Kwa hiyo sasa tunachokifanya ni kwamba baada ya hapa sasa, baada ya kujiweka sawa, sisi tutapita kwenye mikutano yote, tutatoa elimu.
Malele amewataka wananchi wa wilaya ya Chunya kujitokeza kwa wingi ifikapo Julai 20, 2019 katika stendi ya mabasi ya Chunya ili kupata elimu.
Kwa wilaya ya Chunya tutafanya pale kwenye stendi ya Chunya tutafanya hiyo APS, tunaita APS kwa kifupi, lakini ni abiria paza sauti. Tutakuwa tukiendelea kutoa elimu pale tarehe 20 mwezi wa 7, manake ni Jumamosi, kwa tutakuwa pale. Sisi tunachopenda ni kuongeza idadi ya mabalozi, na ukishakuwa na mabalozi wengi ni kwamba elimu itafika sehemu mbalimbali kwa haraka sana.